Leo tarehe 16, Waziri Ummy Mwalimu amethibitisha kwamba Tanzania imepatikana kesi moja ya mtu ambaye amepata maambukizi ya virusi vya korona. Na taarifa inasomeka kama hivi: mgonjwa mwenye virusi vya korona, ikiwa ni kisa cha kwanza Tanzania, ni mwanamke mwenye miaka 46 aliyeingia katika uwanja wa ndege wa KIA, yani Kilimanjaro International Airport, akitokea nchini Ubelgiji. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amethibitisha tarehe 15 Machi mwaka 2020 walipokea mgeni msafiri Mtanzania mwanamke mwenye umri wa miaka 46 ambaye aliwasili na ndege ya Rwanda akitokea Ubelgiji. Msafiri aliondoka tarehe 3 Machi 2020, ambapo kati ya tarehe 5 mpaka tarehe 13 Machi alitembelea nchi za Sweden na Denmark na kurudi tena Ubelgiji na kurejea nchini Machi tarehe 15 saa 10 jioni. Msafiri pia alipita uwanja wa ndege wa KIA na kufanyiwa vipimo au ukaguzi na kuonekana kutokuwa na homa. Baadaye alianza kujisikia vibaya akiwa hotelini na kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mount Meru, ambapo sampuli ilichukuliwa na kupelekwa maabara ya taifa ya afya jijini Dar es Salaam na vipimo vikathibitishwa ana ugonjwa wa corona, yani COVID-19. Hivyo basi, kwa taarifa hiyo ni vyema Watanzania tukachukua tahadhari juu ya ugonjwa huu, tuhakikishe tunajiepusha kukaa sehemu za wazi zaidi, lakini kusalimiana na watu tujiepushe kwa kipindi hiki mpaka hapo utaratibu mpya utakapotangazwa. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. John Thom Online.